Ya ibadi, enyi waja wangu, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi nimeiharamisha dhulma katika nafsi yangu. Waja'altuhu bainakum muharrama, na nikaifanya dhulma hii kuwa baina yenu ni haram. Fala tadhalamu, basi msidhulumiane. Inna Allaha la yumli dhalimi hata idha akhadhahu lam yuflitu. Mtume anasema Allah anampa muhula tu, anampa muda yule dhalim, hata atakapoona kwamba yule dhalim kwamba mimi hakuna atakayenifanya kitu, basi Allah ndiyo hapo atakapokuja kumpatiliza. Allah ndiye atakayekuja kumkunja na kuonyesha ufalme wa Allah uko ndani ya mikono mwako. Yauman yauman ma satafhamu jayidan, ipo siku pamoja na dhulma uliokuwa nayo, ipo siku, ipo siku utajua anna dunya taduru thumma taudu wa taqif indak, utajua kwamba dunia inazunguka na mzunguko wa dunia, ipo siku itasimama mbele yako, itasimama mbele yako. Litafaluhu bik ma faaltahu bighairik. Na wallahi dunia hii uliokuwa unapita unafanya dhulma, itakugeukia wewe na itasimama kwako na itakufanyia wewe vile ambavyo wewe ulikuwa unamfanyia mtu mwingine. Ndugu zangu, dhulma ni jambo baya kabisa. Dhulma ni jambo lilokuwa baya. Tutakwenda kwa Allah na mema mfano wa milima na milima ya kheri, imejaa swala, imejaa zaka, imejaa hija, imejaa kila kitu. Lakini wallahi tunafika kwenye mizani ya Allah, hakuna kinachoweza kubebwa ndani ya mizani zetu kama hatokuwa sawasawa, ila ni kubeba madhambi ya wale tulikuwa tunawanyanyasa. Rawa al-Imam Bukhari min hadithi Abi Huraira anna ar-Rasul alayhi salatu wassalam qala man kanat indahu madhlamatan li akhihi falyatahallalu minhu, yoyote yule ambaye mwenye haki ya mtu ahakikishe anafanya haraka kurudisha haki ya yule mtu. Fa innahu laysa thamma dinar wala dirham, huko akishaondoka hakuna kulipana pesa, huko ni madhambi na mema, huko ni amalin salih na madhambi. Huna wewe kheri ambao uliokuwa umefanya kurudisha haki za watu, wanachukuliwa madhambi ya wale watu na kheri zako, mnabadilishana.